Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Ngome Khalid Ali mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa shehia Maziwa Ng'ombe amefariki dunia akiwa kwenye shughuli zake za uvuvi. Ali Kombo Ali ambaye ni shuhuda ya tukio hilo amesema tukio hilo limetokea wakati walipokuwa kwenye shughuli zao za uvuvi. Ulipofika wakati wa kurudi baharini wakaona amekufa.
Tuliondoka na chombo bandarini asubuhi saa 12, tukavuta mpaka tukafika sehemu ya kuvua, tukatia nanga chombo chetu, kila mmoja akateremka akatafuta riziki. Maana hatuvui shirika, tukishafika huko shirika kufuatana. Tukishafika huko kila mmoja avua. Kwa bahati muda ushafika, tunaingia chomboni kwanza mie, alafu akaja na mwenzangu wa pili na watatu, yeye hajaja. Tunataka turudi sasa, tumeona boya yake ile, tumefuata, tukifika hazamuki, tumetia nanga, tukumwangalia zana zake hizo hapo chini na yeye huko kashakufa. Ndio tuchukue zana zake na yeye tumpakie. Hali ya upepo ilikuwa saizi tu hakwatokeka bahari ya huko kama pepo ni ngumu. Hujaifika haitokeki kupata.
Naye sheha wa shehia hiyo Faki Hamadi Juma amesema amepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa na kuwataka wanafamilia wa marehemu huyo kumwombea dua na kuwa na subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Kuhusu habari ya kifo cha ndugu Ngome Khalid Ali kimenipa matungu sana. Nikapigiwa simu kwa kijana huyu amefariki akiwa baharini katika kutafuta riziki. Hivyo nimehuzunika sana, lakini ni matakwa ya Mungu. Kila mtu anakufia pale alipotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kumuondoa. Kwa hivyo sina la ziada isipokuwa nasema tu kwa wote ambao tumefikwa na msiba huu wa kijana wetu ambaye tumemzoea, tumtakie heri kwamba ni njia ya kila mmoja, wala tusione kama kuna jingine lililofanyika. Hivyo basi tumtakie dua, Mungu amweke mahali pema, kwa sababu ndio muda wake umefika. Kwa hiyo na sisi tujue kila mmoja atapita katika njia hiyo.
Akizungumza baada ya kupokea maiti hiyo kwa niaba ya Daktari Dhamana katika hospitali ya Micheweni Rashid Daudi Mkasha amesema sababu kuu ambayo ilipelekea kifo hicho ni wingi wa maji ambayo yalimzidi marehemu huyo.
Tunapenda tuthibitishe tu kwamba kifo cha yule ndugu yetu wa Maziwa Ng'ombe kimesababishwa kweli na maji, kwa sababu tumefuatilia kwa kina na tukaona kwamba ana mapovu tunaita froth kwenye tundu za pua, alafu kwenye masikio pia maji yalikuwa yanatoka huko, na hata ukiangalia kwenye sehemu yake ya kichwa ulikuwa huwezi kuona kama labda kapasuka kichwa au kaumia kwenye sehemu gani zaidi. Lakini pia kwa mujibu wa ushahidi wa kitaalamu, kama ulikuwa unabinya kwenye tumbo, ulikuwa unaona maji yanatoka kwenye natural orifice au kwenye zile tundu origin za pua pamoja na masikio. Ulikuwa ukikamua, ukiweka pressure kwenye tumbo, maji yanamiminika. Kwa hiyo pia kwa kiutaalamu kuna vitu tunaviita claw hands, yani mtu anajaribu kufa kwenye maji lakini anajaribu kama kukamata kitu kutaka kujiokoa. Kwa hivyo ushahidi wote huo tulipofuatilia tumeuona. Kwa kuangalia hayo mambo tumesema kwamba kwa kiushahidi tukipata vitu kama hivyo tunasema kwamba huyu mtu kafa kwa asphyxia, yaani kwa sababu ya kukosa hewa safi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hii maiti, huyu mtu kafa kwa maji, hajafa kwa kudhulumiwa wala kwa shida nyingine. Kwa hivyo tuseme tu kiutaalamu kwamba ukikusanya zile ishara na dalili, huyu mtu kafa kwa maji na hajafa kwa kudhulumiwa.
Akithibitisha kutokea kwa kifo hicho, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba RPC Juma Saad Khamis amesema baada ya kupokea taarifa hiyo ndipo walipofika eneo la tukio na kuwataka wavuvi wakati wanapokwenda kuvua kuangalia kina cha maji.
Ni kweli kuna tukio la mtu kufariki baharini ambapo leo tarehe 11/2/2022 saa 4 asubuhi huko bandari ya Ago Mtanga Maziwa ya Ng'ombe, wilaya ya Micheweni katika mkoa wa Kaskazini Pemba, Ngome Ali Ali miaka 33, mkazi wa Maziwa Ng'ombe, alifariki dunia wakati alipokuwa akivua bandarini. Taarifa hizo, baada ya kupatikana taarifa hizo moja kwa moja Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini walifika katika maeneo ya tukio na kugundua kama kweli kuna mtu huyo alipatikana ambaye walikwenda kuvua kwa dau na wenzi wao wengineo akiwemo Juma Hamisi Simba na wengineo walikwenda kuvua, lakini kwa kutumia dau lao. Hatima yake wakawa wanafanya wametupa baharini kutafuta samaki, lakini baadaye wakamtafuta mwizi wao hakumuona, lakini baada ya muda mfupi walimuona na tayari akiwa ameshafariki dunia. Taratibu za maiti hiyo zilifanyika kwa kupelekwa katika hospitali ya Cottage Micheweni kwa ajili ya uchunguzi na daktari na kupiga picha na polisi na kukabidhiwa wenyewe kwa mazishi. Wito wangu kwa ujumla ni kwamba tunapokwenda kuvua baharini, basi ni vyema tuangalie kima cha maji na muda mwafaka wa kuvua, kwa sababu siku na upepo sana. Kwa hiyo kuvua baharini, kuingia ndani ya maji nako kuna mitihani yake kipindi hichi cha upepo mkubwa.
Kwa taarifa za ukweli na uhakika, endelea kusubscribe channel yetu ya Jamii TV Online.